Kwa ufupi faida zake.
Amen, amen.
Amina.
Amina.
Faida ya kwanza ya kipindi hicho, nianze kujitoa kwanza mimi. Kipindi hicho kimeniinua kwanza.
Amina.
Naweza kusoma neno, naweza kufundisha, naweza kuhubiri kupitia kipindi hicho. Kwa hiyo kwetu sisi kipindi hicho cha mkate unaoishi, atakayesimama sasa hapa naenda moja kwa moja, anatafuta mstari mmoja anaweka pale.
Amina. Amina.
Sawa? Ule mstari watu watakaa makundi makundi kuujadili.
Amina.
Ule mstari ulikuwa kwa wakati ule ulikuwa unaeleza nini na kwa wakati huu unaeleza nini?
Amina.
Faida zake ni zipi? Na vitabu gani vinaweza vikausapoti ule mstari? Amina.
Amen.
Mwishoni ana conclude. Kwa hiyo kama anatenga makundi, atatenga makundi, yatasema, ila mwisho wa siku lazima yeye afanyeje? Atoe hitimisho. Na upande wa Mungu niseme huwa hatukosei. Amina. Kwa hiyo wewe ukijisikia kuja kueleza ule mstari, njoo kabisa, elezea kwa kujiamini, kwa sababu huwa hatukosei.
Amina.
Amina.
Amen.
Huwa hatufanyi nini? Kwa hiyo hata akisimama yeye akaanza kuelezea pale utaona namna gani, lakini si hekima, hatukosei.
Amen.
Utaona kwamba kumbe siku nyingine nitasimama hivi.
Amina.
Amina.
Amen.
Upande wa Powerhouse, mimi ni balozi. Naposema Powerhouse ni maombi ya nyumbani.
Amina.
Sisi maombi ya nyumbani yamegawanyika, yanaanza tunaita ni usiku wa manane. Na maana tunaanzia saa 6.
Amen.
Kuna watu wanaomba kuanzia saa 6 mpaka saa 7.
Amina.
Wale wanalala, wengine wanaamka saa 7 mpaka saa 8, wale wanalala. Wengine wanaamka saa 8 mpaka saa 9, nao wanalala. Wanakuja wengine wanamalizia saa 9 mpaka saa 10. No, saa 9 mpaka saa 10 nao wanalala. Hapo kwa siku yetu tumefanya nini? Tumemaliza. Lakini sasa ikoje hiyo? Tunaishi tofauti tofauti, tunaishi mbali mbali. Kuna kundi linasema mimi naweza kuomba, yani kuna watu wanaweza kujitokeza kwa sisi tunaweza tukaomba saa 7. Unaangalia mtu ambaye anaweza akawa chapu kuamsha kufanya nini, unamkabidhi ile kundi, anaandika yale majina. Akimaliza kuandika yale majina, ina maana inapofika saa 7 jukumu lake yeye ni kutuma meseji kwa wale watu wake.
Amina.
Lakini akimaliza kutuma meseji asilale, na yeye aamke kufanya nini?
Kuomba.
Kuomba. Itakapoisha sasa, kwa sababu mimi huwa nafanya hivi kwangu mimi huwa ninasimamia kundi la saa 7 mpaka saa 8 na kundi la saa 10 mpaka 11 tutakuwa tumemaliza.
Amina.
Nasimamia makundi mawili. Kwa hiyo usiniulize wewe haulali, najua mimi.
Amen. Bye.
Ninapoamka na kundi la saa 7 natumaga meseji kasoro dakika ngapi? 5. Ina maana kuja kufika kamili nakuwa nimemaliza kutuma meseji kwa wote. Naamka naomba. Inapofika saa 8 kamili nikisema amina, najua kuna wengine wao wanaenda hadi na dakika 10 na dakika ngapi, si ndio? Kwa hiyo ile dakika 10 mimi nitasema amina, nitatuma maneno ya kuwatia nini?
Moyo.
Moyo. Amina.
Amen.
Watakaokuwa active wananijibu, wasiokuwa active tunazidi kuwaombea, kwa sababu kuamka usiku ni mtihani.
Amina.
Lakini tujue tunapoamka kuna mambo yetu yaliyotaka kufa yanafufuka, yanaimarika.
Amen. Amina.
Amina. Maombi ya usiku yana faida nyingi sana na kuna shuhuda nyingi sana.
Amina.
Kila Jumapili tunapokea shuhuda. Mfano mmoja, kuna mmoja tulikuwa naye samani, nitoe siri hii. Tuna nakala, naomba nichukulie nakala nikutume, samani japo ni mkubwa kwangu. Nimemtuma mkubwa wangu maana ni mwenyekiti wangu.
Amen.
Tuna nakala. Ngoja nilete ili nitoe maelezo na shuhuda hiyo. Lakini yale yametoka kwenye nini? Kwenye kabati. Sawa? Swala la kuomba yeye hapana. Hakuna chochote alichokuwa anajua. Lakini kuna siku ilitokea magumu, alitafuta hiyo nakala. Na akasema alitembea nayo nakala, alimuona nani?
Amina.
Mungu. Sawa? Hiyo sisi ndio tunatembea nao.
Amina.
Hiyo ukiomba kwa mtiririko huo unakamilisha lisaa limoja, linakamilika kabisa, kwa sababu shukrani kuna dakika Toba pale kuna dakika, kuvunja kuna dakika, si ndio? Kwa hiyo nakala tunatembea nao. Sijui tutaiacha, sijui tutaenda nayo. Mkihitaji tutaiacha, msipohitaji tutaenda nayo, si ndio? Ehe. Kwa hiyo maombi haya nyumbani, mimi ndiye balozi kama nilivyotangulia. Faida yake sasa ya maombi ya nyumbani ni kwamba hauombi peke yako, kunakuwa kama na cheni fulani, sawa? Kuna si unajua moja ni nguvu. Ina maana hata kama si wewe una udhaifu, wale wa kundi lako si wataamka kuomba, si na wewe utajumuishwa humo humo. Kwa hiyo nadhani hawatakuombea na wewe, eh? Kwa hiyo ni faida ya maombi ya nyumbani. Jamani, asanteni kwa kunisikiliza.
Amen.